Oya oya, mambo vipi mchizi wangu Arusha? Mchizi ambaye uko pale Arusha, kama subscribe kwa channel hii, kumbuka usubscribe kwa sababu this is the best channel bringing you the best news every day. Oh, machali wangu wa Chuga na niko na moyo wangu uko umejawa sana na shida. Yaani nkele mote nkele moja sana ndurade ngamule halile pikipiki tike tikewa wale njichike chaware. Imekuwa kuwaje? Nimekuwa nikiongea kwa muda gani? Nimechoka kuongea, lakini basi hatuwezi kuchoka kuongea, tutaendelea kuongea mpaka mtakaposikia, kwa sababu nyinyi ni machizi wangu, ni watu ambao mnanielewa, ni watu ambao mnataka muelewe. Waendesha magari hawawapendi, na huo ndio ukweli. Mtu anaendesha magari, mtu anaendesha gari, yeye anaona kama mwendesha pikipiki ni kama kuku. Huo ndio ukweli, tusidanganyane. Tusidanganyane, ukweli kabisa tuongee ukiwa uko open. Mimi nimezaliwa Arusha, nimekulia Arusha. Nimesoma Arusha. Nimefanya mambo yangu mengi Arusha. Najua kwamba pikipiki ya Arusha ni kama kipato, ni kama culture. Ni sana matatu pale Nairobi au pale Kenya, ni sana bodaboda, ni sana daladala Arusha, ni sana na mabasi mwendo kasi pale Dar es Salaam. Ukifika Arusha usipopanda pikipiki basi ukufika Arusha, hiyo si Arusha. Lakini sasa imekuja na kuwa kama ndio njia mojawapo ya kuua vijana, wa vijana wanakufa. Mara pap kijana ameondoka, mara pap mwingine ameondoka, mara anaenda kwenye mazishi, mwingine kwenye mazishi hayo anaenda anaondoka. Mimi nilikuwa kwenye rally, nilienda rally nikapatana na ndugu yangu Millard Ayo. Lakini sana narudi, kuna kijana mmoja pale Momela aliondoka. Nikabaki nikiwaambia vijana, nimetoa kichwa nje nikiwa nawaambia tafadhali endesheni pikipiki taratibu. Nikawahimiza kila mara nawahimiza. Kwa sababu Arusha mna msemo mnaosema kuna mwendo wa 1000, mwendo wa 2000 na mwendo wa 3000. Ukilipa 1000 pikipiki haigusi tairi ya mbele, haigusi chini, ni sawa. Wewe umeamua uende Kibati, lakini na yule uliyempakia pale nyuma. Pikipiki iende Kibati, haina shida iende Kibati, lakini najua uliyempakia nyuma abiria. Mkipata accident sababu madereva hawaangalii nani anayeumia, nani anayeumia, ni familia zenu. Mshikaji Zedon ni mtu ambaye nimemjua. Sasa hivi ni mtu ambaye ni mtu wa tatu wa nne ninayemjua ambaye amekufa kwa pikipiki. Ene ndo yote koruna rusate koruna lamburente mama manjo mama akote. So when I'm speaking this one, naongea nikiwa najua ninachokiongea. Pikipiki ni nzuri sana, unaiendesha kwa akili na ukiwa uko focus. Na madereva tafadhali, kwani shida ni nini? Sisi tunaelewana, hii barabara si yetu kutumia. Sasa hivi hata barabara ni moja iende hivi, moja izirudi hivi. Yaani hakuna mambo ya kupishana tena. Wewe unapakije gari katikati ya barabara bila kuweka hazard na bado ufungue mlango ukiwa kwa kasimu kako katolo. Alafu utakuja ushangae unaua kijana na vijana wanakushughulikia na wewe unaondoka. Kijana alisema hata hapo kwamba yani una bahati sana uliofanya hiyo accident mpaka kijana akaondoka, kwamba uliokolewa na wasee. Zedon alikufa kwa sababu ya pikipiki, yani kugongana pikipiki kwa pikipiki. Alikuwa ameshatengeneza, alikuwa anataka kujaribu, mambo yakatokea, siku yake ilikuwa imefika, mshikaji akasepa. Hiyo inaeleweka. Lakini unajua amefunza watu maneno, amefunza watu kuishi na watu. Watu lazima waishi na watu vizuri. Sababu Zedon alipokuwa anaishi na watu vizuri, watu wametokeleza kwenye msiba wake. Watu wamekuja kusema kwa heri. Pikipiki haziui tu Tanzania, zinaua Kenya pia, lakini Tanzania Arusha imezidi. So let's open our mind, tukujane na njia ya kuweza kusolve hii shida. Shida imetokea Arusha, si mtu mmoja anaweza kasolve. Mimi naweza nikaongea kila siku, lakini shida haiwezi kuwa na solution kwa kutumia mtu mmoja. Tunatakiwa tukawa wengi na tuweze kuisolve. Mimi nitaendelea kuongea sana. Kama usubscribe kwa channel yangu ya Arusha Online Radio, kuna kijana anaitwa Dennis 255 atakuwa anakuja na waleta kati hapo kwenye mambo ya interview. Mtakuwa mnamuona karibia na Millard Ayo, karibia na Kusaga TV, karibia na Arusha Online na TV pale atakuwa anakuja anaweka pale Arusha Online Radio. Mic yetu iko hapo, utakuwa unatupata na kimaiki chetu. Ili tuendelee kuwachanua na kuwaambia hizi stories za Za Arusha kunavyokwenda. Na Chuga kama Chuga, one love, si ndio? Na wachizi wangu sana wa mtaani, nawapenda sana. Endeleeni kukua tu hivyo hivyo, lakini mkumbuke kibati punguzeni, sababu maisha, kuna maisha baada ya buku moja. Mwenyezi Mungu akubariki and have a great time. Ulikuwa muda wangu Zablon Loy.